Na ripoti itakayotumiwa kudhibiti uingizaji mifugo ndani ya kaunti ya Taita Taveta imewasilishwa mbele ya Gavana Granton Samboja na kamati iliyochaguliwa kutayarisha ripoti hiyo.
Kamati hiyo ilitakiwa kutoa mapendekezo ya sheria zitakazobuniwa kupitia bunge la kaunti ili kudhibiti visa vingi vya vita kati ya wachungaji na wenyeji kutoka kaunti hiyo ya Taita Taveta.
Na akizungumza wakati alipopokea ripoti hiyo kutoka kwa kamati ya wanachama sita iliyoongozwa na Waziri wa Kilimo na Mifugo Davis Mwangoma, Gavana Samboja alionya wale wanaoingiza mifugo yao ndani ya kaunti hiyo bila kufuata kanuni zilizowekwa.
Business as usual starting January. Our people must see the benefits of these ranches. And number two, these ranches must open its doors kwa wananchi wa kaunti hii ya Taita Taveta. Napenda wanyama wa pori, wanachangia pakubwa kwa uchumi wa nchi hii, but as a county government over 62% ya ardhi yetu imeenda na wanyama hao. And yet when we narrow down, there is actually no benefit.
Mifugo ikiingia inapita ranch ingine hadi ingine. Je, wale ambao tunasema ni wadau wa hiyo ranch, stakeholders ambao ni majirani wenye mashamba hapo na pia wenye ranch zingine zinapakana hapo, wamehusishwa? Na kama ikiwa tena wamehusishwa, tuseme kama hiyo mikataba inasema ukweli kabisa, ikieleza kwa kirefu hao wadau wote wakihusishwa wanahusishwa namna gani na watagawanya namna gani zile benefits ambazo zinatokana na hiyo.